Sasa kunifanya mikulia, na kama ulidhiki na mbona hujasema ili niweze rekebisha. Nilidhani mambo shwari, nikiamini uko wako na kukusifu kwa wazazi, hujali tena hisia zangu. Sijui tunapokwenda, lakini najua tulipotoka. Kutoka sitoki, nimetekwa nyara, kwa siwezi kibarua ngumu, na sina ni nini tafanya uridhike. Nimetekwa ndani ya mtandao wa mapenzi, pasina kumba uniteke tu bila mateso. Tazama, nimesama ndani ya bahari kwa penzi lako siwezi.
Bahari. Naam.
Basi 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 basi,
Tutaendelea, imetosha. Na mtazamaji hastahili kujulisha, amejitambulisha mwenyewe Kidum Kibido, karibu katika studio zetu za KTN leo Wikendi. Na vile vile
asante.
Timothy.
Timothy, asante sana unatupigia gitaa hapo kwa raha zetu.
Yeah, kabisa.
Na moja kwa moja Kidum, tumeona video yako mpya.
Yeah. Yeah.
Yaitwaje?
Inaitwa Enjoy.
Enjoy. Kwa nini yeye tumekuzoea kila siku mapenzi eh? Kama ni mapenzi sasa umeenda eh? I feel free eh?
Yeah. Unajua hiyo ndio usanii. Sikubuni kitu moja tu.
Naam.
Nafikiri hapo awali nilikuwa nimefanya video nyingine inaitwa Kimbia.
Aha.
Sijaimba juu ya mapenzi, nilikuwa naimba juu ya kuhusu wazazi, tuanze kuambia watoto pia wafuate vipaji.
Vipaji, yes.
Sababu najua si tukiwa shule tulikuwa tunaambiwa na wazazi, hebu soma, ukisoma utapata kazi mzuri.
Naam. Aha. Naam. Pata kazi nzuri. Lakini siku hizi
Sasa siku hizi hata kazi kwanza hakuna, unaelewa?
naam. Hakuna, lazima ujitafutie mwenyewe nafasi ya kazi.
Ndio hiyo sababu tunategemea serikali kutupea kazi.
Kutupia kazi.
Tunasahau ya kwamba tunaweza tukakuwa na kazi zetu.
Aha. Kwa hivyo kibao hichi cha Feel Free ni kama unajitoa sasa mambo ya sasa.
Ya, unajua niliimba mambo ya wizi wa mapenzi, niliimba mambo ya roho kuumia, mapenzi ya fujo, niliimba ya kuhusu kufanyia msichana jambo lote lile linaweza kufanyika ili tuweze kupendana vizuri.
Aha. Naam. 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 Aha. Masuala ya mapenzi ya fujo haya.
Ya.
Je.
Sasa nikaambia watu after kuimba hizo vitu acha nijienjoy sasa.
Na kwa hivyo ujienjoy, uko free, huna wasiwasi kidogo.
Ya.
Katika masuala ya mapenzi huna wasiwasi. Unaye unayempenda?
Mapenzi ni nyama ya tembo, haiishi. Haiishi, ina ubunifu wa kila siku.
Aha. Naam.
Unaona, kwa mfano wewe umejipodoa, si ndio?
Aha. Ah.
Haujipodoi bure, unataka pia watazamaji wakutazame vizuri.
Ah. Ni yangu maumbile.
Hata na labda unajaribu kwa pia kuniletea letea maneno hapa.
Ah.
Lakini sasa mapenzi ni hayo.
Naam.
Haina mwisho, unaonaga tu ikianza.
Je, umepata mapenzi ya kweli Kidum?
Sasa ile umeumia, unaapa sintawahi penda tena mimi.
Naam. Aha.
Kurudi kwa hiyo maneno.
Wewe
Kesho asubuhi tena umeshaanza kupiga hodi kwa mapenzi.
unasimulia kisa chako Kidum? Yalikupata hayo pengine?
Kila mtu ameshampata, tena huyu jamaa ameshampata.
Mimi nataka haya yako.
Kila mtu, cameraman ameshapitia hiyo. Kila mtu, unaelewa?
Naam, lakini kwa sasa umeweza kupata mapenzi ya kweli.
Naweza kusema ya kweli.
Aha. Tofauti ya sasa na ile ya kitambo ni yapi?
Acha nikwambie.
Naam.
Sisi wanaume
Aha.
hata kwa Biblia ukisoma hakuna pahali tunaambiwa ati mwanamke atupende.
Naam.
Tunaambiwa mwanamke atuheshimu.
Naam.
Sisi ndio tuliambiwa na Mungu tupende mabibi zetu.
Naam.
Nyinyi kazi yenu ni kutuheshimu.
Naam.
Mwanaume ukimheshimu anafurahia zaidi.
Mhm.
Na ndio maana wengine wanapigana mpaka kwa bunge, wanataka kuitwa honorable, mheshimiwa.
Naam. Aha. Miwa. Aha.
Tunapendaga heshima sana kuliko hizo vitu zingine zote.
Naam.
Yeah.
Aha. Tim. Naam, ni msanii vile vile hata wewe.
Kweli.
Msanii ambao nakuzwa na yeye.
Naam. Aha, sasa umefika wapi katika masuala ya kukuza talanta? Umejifunza yapi kutoka kwa Kidum?
Cause mi ndo namchezea gita kwa band, tuko naye.
Huyu anacheza kwa bandi yetu, lead guitar.
Naam. Kidum, sijakuona ukicheza, lakini katika video yako ya mwisho nimekuona umekatika sana mpaka nikashangaa.
Mimi ukatika, unajua mimi ushangaza sana.
Unaweza ukatika?
Lakini unajua mimi najua kucheza football sana.
Ai.
Ai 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 ai, hebu mwambie, mimi nakwambia nikicheza football hautaona hii mpira inachezwa hapa.
Naam. Aha.
Nikiweka kwa kifua. Si mko mnaongea mambo ya saratani ya matiti hapa.
Naam.
Mimi nikiweka kwa kifua nikipiga ndani hata huyo golikipa atakufa.
Sasa nitakuwa nifanyie kitu Kidum. Kuna tumeshindana sana. Nasikia unaweza ukaruka kwa nyuma hivi.
Naweza.
Lakini na mwili huo wote Kidum jamani, kitambi itakuwaje? Unajua mimi tu sina yote hayo lakini
Jamani, ni ile tu navaa microphone lakini unajua haina neno, hujali.
microphone haina neno. Mengi amesema ruka, ruka tukuone.
Mengi yamesemwa, mengi yamepayukwa.
Leo hakikisha. Naam. Na mtazamaji Kidum hapa.
Lakini na kabla kwanza sijaruka, nafanya kwanza maombi ndio watoto wangu wakikuwa wanaangalia TV wasiseme ati dadi atavunjika.
Naam. Aha.
Si ndio watoto?
Hauwezi kuvunjika. Haya.
Mbona unataka kuona mambo kama hayo?
Si mimi, watazamaji.
Watazamaji.
Naam, kwa heshima ya Kidum.
Kuruka kwa nyuma.
Ruka kwa nyuma, umesema unaweza.
Kwa nyuma.
Naam. Aha.
Sema ruka.
Ruka. Ruka, ruka.
Sema tena ruka. Niruke.
Kidum ruka, ruka.
Niruke.
Woo! Wow.
Si mimi naruka.
Sawa. Nimekubali.
Na ile microphone ingali tu sawa sawa.
Kazi iko pale pale. Na
Pale pale.
mtazamaji, ilikuwa ni Kidum huyo akipiga masama hapa studioni.
Yeah, ndio hiyo. Ndio.
Atupatie chorus kidogo kabla hatujamaliza ya kibao chako Enjoy.
Enjoy.
Yeah.
Jamani, jamani.
I feel free.
Unapenda hiyo pia?
Kali.
Acha kwanza, unajua tumchezee nani Mulika Mwizi sababu labda naye ashawahi kuimbiwa.
Hiyo si ya gita, hiyo ni wewe mwenyewe tu. Mulika Mwizi.
Ukiona mwanaume kwa hali ya kulia, jua ya kwamba ameguswa pali. Sio rahisi, si kawaida kushuhudia mwanaume akitoa machozi. Udundunda. Hapo zamani nilidhani mwanaume akipoteza kasi ndio uchungu, ndio unyonge. Kumbe mapenzi ndiyo sumu kali inayofanya mwanaume kulia kama mtoto, kama kibogoyo.